Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia taarifa na habari mbalimbali ambazo zinajiri ndani lakini pia na nje Tanzania. Mara baada ya siku ya leo klabu ya Young African kumtambulisha mchezaji ambaye anatokea ndani ya klabu ya Simba Sports Club, Clatous Chota Chama. Sasa unaambiwa kwamba usiku wa leo hamna kulala. Klabu ya Yanga inakwenda kumtambulisha nyota mwingine wa kimataifa, wanakwenda kumtambulisha mchezaji mwingine ambaye ni mchezaji wa viwango vya juu kweli kweli. Kila mmoja anafahamu kwamba Yanga Sports Club wakiamua kufanya usajili huwa hawacheki, wanafanya yale ambayo yanatisha zaidi. Na taarifa ambazo nimepewa hapa, kuna wachezaji wawili wako mezani, kuna mmoja ndiye anaanza kutambulishwa kisha anafuatia mwingine. Kuna Prince Dube, lakini pia kuna mchezaji mwingine ambaye tumekuwa tukikuletea taarifa zake kila kukicha, anaitwa ONOYA SANGANA. So leo kati ya Prince Dube, ONOYA SANGANA, kuna mmoja leo anatambulishwa usiku wa leo ndani ya klabu ya Young African. Kama ambavyo Yanga walisema kwamba tarehe 1 mwezi wa 7 ndio siku rasmi kabisa wanaanza kuwatambulisha wachezaji wote ambao wamewasajili katika msimu wa kimashindano 2024 2025. Na walianza na Chama. Kwa nini walianza na Chama kama ufunguzi wa mashindano, kama ufunguzi wa usajili? Ni kwa nini? Chama anatumia namba 17, yani kuna 1 afu kuna 7, alafu leo ni tarehe 1 mwezi wa 7, yani ni 1/7, na ndio maana wakaanza na Chama, yani walimaanisha kwamba Chama ndiye ufunguo wa usajili. So wamemtumia Chama ambaye anatumia namba 17 jezi mgongoni akiwa Simba, na muda mrefu huwa anatumia jezi namba 17, yani 1/7, ambapo ni tarehe 1 ya mwezi wa 7 kama ufunguo wa usajili, na baada ya hapo wanaanza kuwatambulisha wachezaji wengine. So leo ni ONOYA SANGANA akitokea AS Maniema FC kutokea DR Congo, lakini pia na Prince Mpumelelo Dube akitokea katika club ya Azam, mchezaji mwenye uraia wa Zimbabwe. Tukitazama Prince Dube juzi hivi ilitoka release letter ambayo inamruhusu kwenda anakokwenda, kwa sababu mwanzoni ilikuwa ni ngumu sana kusajiliwa na klabu ya Young African kwa sababu alikuwa bado ana mikataba na Azam na alikuwa hajavunja mkataba. Ukitazama mwezi wa 3 ilikuwa ndio siku rasmi ambapo Dube alituma barua ya kuomba kuvunja mkataba, na ukitazama katika sheria za kimkataba mchezaji mmoja au upande mmoja unaweza kuomba kuvunja mkataba, lakini mpaka yafanyike makubaliano ya pande zote mbili. Kuna masharti ambayo Prince Dube alipewa, kama akizingatia basi Azam watakubali kumpa release letter ambayo inaweza kumruhusu yeye kutumikia timu nyingine kwa sababu yuko ndani ya mkataba na Azam, na hiyo inaruhusu kuvunja mkataba. So Azam juzi tukashuhudia wakitoa taarifa moja kwa moja kwamba wamemruhusu Dube kwenda anakokwenda kwa sababu tayari wamemalizana naye. Kwanza alitimiza yale matakwa ya kimkataba ya kuweza kuvunja upande mmoja, na pia akatimiza yale mengine ambayo walikuwa wamekubaliana. Release letter au clause letter ilikuwa inawakilisha moja kwa moja kuwa Dube hayuko na Azam. So Dube, taarifa za kusajiliwa Azam zikawa kama zimemalizika hivyo. Sasa ikawa ni upande wa Yanga kumalizana naye, na upande wa Yanga ndio ukawa umemalizana naye, na mkataba inadaiwa washa saini, japo haijajulikana ni miaka 2 au 3. Lakini leo Dube huenda ndiye akawa kwanza kabisa kutambulishwa baada ya Chama kutambulishwa, lakini pia yupo ONOYA SANGANA ambaye naye taarifa za kutambulishwa leo bado zipo. So Yanga hapa wanachocheza ni yupi ambaye atakiki baada ya Chama akiwa anatambulishwa. Wameweka tiza ya kumaanisha kwamba leo wanakwenda kufanya jambo lingine kubwa zaidi la kumtambulisha mchezaji pro wa kimataifa. Kuna Prince Dube kutokea Azam ambaye ni mwenye uraia wa Zimbabwe, lakini pia kuna ONOYA SANGANA, moja ya mabeki ni moja ya viungo wa kabaji wenye uwezo mkubwa akitoka AS Maniema Union ya DR Congo. Je, kwa habari hizi na nyinginezo utakuwa na maoni yapi? Unaweza kushare maoni yako katika upande wa comment ama in comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Asante.